Sisi ni mashirika za kiraia, magrupe za vuguvugu na zile za vijana ambazo tumekusanyika kwa siku ya leo kwa ajili ya kuja kutoa onyo kali kwa watu ambao wanachukulia azimio fulani kwa ajili ya raia wa tarafa la Fizi, wa sekta ya Itombwe na wa jiji la Baraka pasipokuwa na ruhusa yetu sisi raia, hasa zaidi sana kwa hali hii ambayo tunakuwa ndani mwake ya insécurité ambayo maasi wa M23 wanakuja kuvamia nchi yetu ya Kongo. Tunakuja kutoa onyo kwa wale ambao waliandika vibarua vyao vya kuamakia watoto wetu wazalendo ambao wanaopiganisha maadui wa M23 na kuwaomba eti wawaachie maadui njia. Ile sisi tuliiona kama vile ni mbinu mojawapo ya kusapoti adui anayekuja kuua raia wa Kongo. Na watu ambao walifanya zile declaration zao ama walitoa yale matamko ni pamoja na ndugu Amango Baombwa Boaz, na kunakuwa Zenas Panda Mtebwa Mbungelwa, panakuwa huyu ndugu Amisi Mtambala Andre, panakuwa ndugu Lucien Asumani Songolo, panakuwa huyu Profesa Lueni Ndale, kunakuwa Kisala Mweni Valerien na huyu ndugu ambaye anayeitwa Lushi Akwe Kitambala ambaye hakujulikana kabisa katika orodha za wanamemba wanaotoka huku katika sekteri ya Itombwe, lakini alisaini kwa jina ya mtu ambaye anayetoka Itombwe. Kunakuwa vile vile wale viongozi wa shirika ya kiraia inayoitwa Force Vive tarafani Fizi na masekta yote yanayounga tarafa la Fizi wamefanya vile vile nao kibarua chao kutaka kuvunja moyo wazalendo ambao wanaopigana na waasi wa M23. Ndiyo maana sisi tumekusanyika kwa hii fursa, tumeenda kuamakia zaidi sana wale watu na kuwaomba ya kwamba iwe yao ya mara kwanza na mara mwisho kukamata azimio kwa ajili ya raia wa Fizi na Baraka, hasa kwa hii wakati wa matatizo wa vita, na kusema kwa jina zetu bila kuwa na manda ama bila kuwa na muhula wetu ambao tumewapatia. Tumewakemea na tunaomba rais wa nchi yetu apate kutekeleza mambo fulani fulani manne ambayo tumemwandikia. Na katika mambo hayo tumemuomba avute kabisa wafanyakazi wote wa serikali wale ambao wamejiunga na movement hii ya M23 waondolewe kabisa kwenye orodha ya wafanyakazi ambao wanahitaji kupewa pesa zao za mwezi. Ya pili, tumeomba afunge ama atie nguvuni wale makamanda wote wa FARDC ambao walikimbia mbele ya adui na kuachilia raia katika mikononi mwa wanyang'anyi. Na ya tatu, tumeomba kwamba achukue hawa wazalendo ambao wanaojitolea kupigania nchi, awakamate kama vile wa militaire na awapatie msaada kifedha, vyombo vya kupigana, awapatie pia msaada kiafya na chakula, kwa sababu hawawezi kupigana pale walipo ama hawawezi kulibere Bukavu na Nord Kivu bila kuwa na hii appui logistique, financière na medical. Ndio maana tumemwomba President de la République afanye ile hatua kwa haraka ili hao ndugu zetu wazalendo wapate huo msaada. Na ya mwisho tumemwomba president wetu aangalie jinsi gani ya kufanya jitihada yote ile ili raia wanaokuwa huko nyanja za juu za Fizi na Uvira, hasa zaidi sana huko Itombwe, tukitaja hapa Bilalo Mbili, tumetaja Mikenge, tumetaja Bukunji, Ngezi, Tuwetuwe, Kamombo, Sangani na hata hapo Kitasha, ya kwamba raia ambao wamekimbia vita huko wameenda porini, basi washughulikiwe nao ili usalama upate kuonekana. Na ndiyo maana tumeshutumu pia mmoja wa kimataifa, tumeshutumu pia hii Union Européenne, umoja wa Ulaya kwa hatua ambayo wamezichukua, lakini hawazifanyizii kazi. Ina maana kwamba wao wanakamata hatua zidi ya kumupinga ama ya kumupunir President de la République wa Rwanda na Rwanda pia regime ya Rwanda, lakini hawatekelezi Yale ambayo wanachukua kama azimio. Ndio maana tumekuja kudenonse na kusema kwamba inabidi hawa watu wa Umoja ya Ulaya, hawa watu wa Umoja wa Kimataifa wafanye kazi kama ipasavyo ili usalama upate kuonekana katika este ya nchi yetu ya Kongo. Na hapo mwishoni tumetoa kauli kali kwa yeyote yule ambaye bado hajaandika kibarua cha kusapoti adui M23 asiendelee kuifanya, ama watu wasiendelee kuandika na kufanya vibarua vile, kwa sababu sisi njo raia na njo wenyewe ambao tunakataa katu katu ya kwamba hatutaki watu kusema kwa majina yetu. Sisi wa raia wa Fizi, Baraka na Waitombwe tunasapoti wazalendo wetu na tunawaunga mkono, na tena tunasema kwamba waendelee kabisa na mapambano, wapige adui wa M23 mpaka pale ambapo nchi yetu itarudia katika mikono ya watoto wa nchi.